Bongo na TV3 kupitia YouTube.
Waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, mwili wa marehemu unawasili eneo hili, na kwa tafsiri hiyo basi, kwa muda wote, wakati wote, tunaweza tukaanza rasmi ibada maalum mara mchungaji atakapofika kwa ajili ya kuweza kuhifadhi rasmi mwili wa mpendwa wetu Ombeni Phiri.
Kuwasili katika nyumba ya marehemu, katika nyumba ya mapumziko, katika nyumba
Kwa hivi ni heshima yangu, ninaomba eneo maalum hiyo barabara iwekwe, kusiwe na population ya watu hapa kwa ajili ya mwili kupita tafadhali.
mpya ya Ombeni Phiri.
Kusiwe.
Hapa ndipo sehemu.
Naomba wachungaji,
Yes, mtazamaji wa Bongo Fleva TV, kama unavyoona
naomba hilo eneo kwa ajili ya wachungaji na watumishi wa Mungu watakaa hapo.
hili ndio eneo ambalo atazikwa ndugu yetu Ombeni Phiri, nyumba yake ya uzima wa milele tayari imekwisha andaliwa, na hapo ni watumishi kwa ajili ya kuja kuongoza sala hii ya maziko.
Naomba wazazi watakaa viti hivi.
Kwa hivyo hapa ndipo ambapo atazikwa ndugu yetu kama unavyoona, ndugu jamaa na marafiki wakiwa katika nyuso za huzuni, wakiwa wameshafika maeneo haya kwa ajili ya kumwaga ndugu yao kwa mara ya mwisho.
Karibu mama. Naomba wakiwa watakaa hii line. Tafadhali. Naomba wafiwa wengine, kuna viti vya pale nyuma tafadhali, wanaweza wakaenda kwa pale nyuma tafadhali. Tunaweza tukazunguka kwa sababu hapa ameshajaa, tunaweza tukazunguka namna gani kwa ajili ya kukaa. Naomba viti vikaliwe na wafiwa tafadhali. Hivyo viti vimeandaliwa kwa ajili ya wafiwa, ndugu yetu, kaka yetu, mjomba wetu, rafiki yetu, na vyovyote tutakavyomwita Ombeni Phiri, ambaye leo amekamilisha safari yake ya umilele. Jamani, mwili wa marehemu ndio unaingia namna hiyo kwa majonzi makubwa. Si mwingine ni ndugu yetu Ombeni Phiri ambaye ameamua kumaliza kazi na ndivyo anatupa ujumbe huo. Rafiki yetu, mpendwa wetu, mtumishi wa Mungu Ombeni ya maisha yake. Inaumiza, lakini ndio hali halisi na ndicho kilichotokea. Hatuweza kubadilisha kwa namna yoyote ile. Huo ndivyo ilivyo na itaendelea kubaki hivyo, kwamba mpendwa wetu, rafiki yetu, kijana mnyenyekevu na mpole, mtu aliyekuwa na upendo na kila mtu bila kubagua thamani ya mtu, ukubwa wa mtu ama chochote alicho nacho, Ombeni Phiri leo tunamwaga rasmi. Waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, si ndoto wala vyovyote, lakini ndivyo ilivyo. Ni kweli ametutoka katikati, tukiwa tunaendelea kumhitaji sana, tukiwa tunaendelea kutamani kuendelea kuwa naye, ila imekuwa ni ngumu sana kuzuia mapenzi ya Mungu wetu aliye hai. Waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, zoezi hilo mbele yetu litakuwa ni zoezi fupi, kwa maana zoezi kubwa limefanyika pale kanisani, na hapa tutakuwa na zoezi, na hapa tutakuwa na zoezi la ibada fupi ya kuhifadhi mwili, na mara baada ya ibada hiyo tutakuwa na zoezi la kuweka mashada kwa utaratibu maalum tu uliowekwa na utakaokuwa ukisomwa kwa kila mmoja wetu. Baada ya hapo, ninaomba tupungue kidogo, Tutoe nafasi katika eneo hili ili zoezi ibada, naomba tupungue hapa mbele sasa ili tufanye zoezi sasa la kuianza ibada yetu. Mwenyekiti tafadhali, Mwenyekiti Muri tunakuomba hapa mbele mara moja. Muri tunakuomba hapa mbele mara moja tafadhali. Popote pale ulipo tunakuomba mara moja hapa mbele.
Kutupendeza. Kitambo kidogo kipite, na mimi nifike mbinguni. Bwana wangu Yesu, nakuomba mbinguni kwa Mungu, mbinguni, mbinguni kwa Mungu, ndiyo mji wa kutupendeza. Ulimwengu mwingine nimeona watu wengi watafuta daima maisha yao yote ndiyo tabu na shida. Imebaki hali njema ya furaha ya roho. Hubirini pote pote, tabu itatulia. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu ndugu yetu Ombeni Consil Phil katika maisha haya sisi tunaweka mwili wake ardhini. Ombeni, uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo akufufua siku ya mwisho. Amen. Amen. Tuombe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi tunajua kuwa hutuachi tushindwe na mauti na huzuni ya mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kukufufua, umetupa sisi tumaini la ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Tunakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tushikwe na woga wa kufa kama wale wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi nasi mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Amen. Basi nikaribishe wale ndugu kabisa.